Rafiki msikilizaji na mtazamaji, napenda nikusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujifundishe sheria ya kwanza ya Mungu ambao aliwapa wana wa Israeli. Wakati Musa alipanda katika mlima, Bwana alikutana na Musa na alimwandikia ama alimpatia sheria 10, maneno 10. Na naomba leo tujifundishe sheria ya kwanza ambao tunaisoma kutoka kitabu cha Kutoka 20, Exodus chapter 20, na tutasoma na lugha ya Kiswahili mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Naomba tukasomewe.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mstari wa 3 umesema usiwe na miungu mingine ila Jehova, ila Mungu. Mstari wa 4,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani,
wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
ni Mungu mwenye wivu,
ni Mungu mwenye wivu.
na nawapatiliza wana maovu ya baba zao
Kwa lugha ya Kizungu hiyo neno inasema God will punish, yaani Mungu atawapiga. God will punish maovu ya wababa kwa watoto yao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hiyo ni kumaanisha mpaka third generation and fourth generation kwa wale wana hawamtaki Mungu.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Lakini wale ambao wanapenda Mungu na kushika amri zake, Bwana Mungu atawabariki. Hiyo inamaanisha tusiwe na miungu mingine. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza Musa alipewa. Siku hizi watu wana miungu, na Mungu alituambia tusiwe na miungu. Watu wameficha miungu katika bedroom, watu wameficha miungu katika mashamba, watu wameficha miungu katika manyumba yao, sehemu za siri. Watu hata wengine wanabeba miungu kama mairishi. Watu wanachukua miungu kwa machupa, na Mungu anatuambia tusiwe na miungu, tusiwe na Mungu mwingine ila wewe. Wengine wanaficha miungu katika makaburi, wengine wanaficha miungu katika gate. Biblia, neno la Mungu inatuambia tusiwe na miungu mingine, tusiwe na Mungu mwingine ila Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu na anapatilizia wana uovu wa wazazi mpaka kizazi cha 3 na mpaka kizazi cha 4 cha wale ambao hawampendi Bwana, lakini anaonyesha wema wake kwa maelfu na maelfu kwa wale ambao wanampenda Bwana. Ningeomba tukasomewe neno la Mungu kutoka kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18 na 19.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Unaona, hiyo Biblia inatuambia ya kwamba tumekombolewa tukatoka kwa mila na desturi na mapokeo tuliyopokea kutoka kwa mababu zetu. Unajua mababu zetu wengine walikuwa wanaabudu mashetani, na Biblia inatuambia tusiabudu mapepo.
Do not worship the demons. Tusiabudu miungu mingine, the evil spirits. We should never consult the dead, wale ambao ni watu ambao wamekufa. Biblia inatuambia never talk to them, never consult them. Biblia inakataa. Biblia inatuambia hata tusiabudu milima, tusiabudu nyoka, tusiabudu majini, kwa sababu Biblia, neno la Mungu inatuambia mapokeo ya namna hiyo. Baba atakwambia hii ndio Mungu wa hii nyumba, hii ndio miungu yetu. Biblia inatuambia tusiwe na Mungu mwingine ila Jehova. Hebu na tukasomea kwa lugha ya Kikamba hiyo mstari.
Na Ngai aneena ndeto ii syonthe akyasya, "Nyie ninyie Yeova Ngai waku, ũla wakumisye nthĩ ya Misili, kuma nyũmbanĩ ya ũkombo. Ndũkethĩwe na ngai ingĩ ateo nyie.
Au unaosikia hiyo mstari wa 3 unasema ndukethiwe na ngai ingi ateo, yaani don't have any other god except me. Bwana alitutoa katika nchi ya utumwa. Bwana alitutoa Misri. Bwana alitukomboa. Bwana alituumba. Bwana ametukomboa. Kwa hivyo Biblia inatuambia yeye ndiyo Mungu. Mungu ni roho. Huwezi ukamfananisha na kitu. Huwezi ukamfananisha na mlima. Huwezi ukamfananisha na ng'ombe. Huwezi ukamfananisha na mbuzi ama paka ama nyoka ama chochote. Mungu anasema tumwabudu yeye. Naomba tukasomewe kitabu kingine, nacho ni kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 10 hadi mstari wa 14. Kutoka 18 mstari wa 10, sio Kutoka, sorry, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, that is Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 14.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu amtazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Unasikia Biblia, neno la Mungu imetukataza, imesema bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa ya kutenda mambo haya. Mataifa wana consult the dead, wanauliza watu ambao wamekufa. Usiulize mtu yeyote ambao amekufa, ni chukizo kwa Bwana. Biblia inatuambia don't talk to the dead for the living. Biblia inakataa. Mungu anasema ninawafukuza wale ambao wanaongea na mizimu. Kwa hivyo Biblia inatuambia sisi wale ambao tumeitwa na jina la Mungu tumuogope Mungu. Katika mipango ya maharusi tumuogope Bwana, tumche Bwana. Usiweke nyimbo ambao zinazungumza juu ya Mungu mwingine. Katika ibada tumwabudu Bwana. Katika nyimbo, katika utoaji tumwabudu Bwana, tumheshimu Bwana. Katika mipangilio ya vikundi, hata vikundi ambao tunakuwa nazo nyumbani, vikundi ambazo tunakuwa nazo katika vijiji, usikubali kikundi ambacho kinaweka miungu mbele. Nyimbo ambazo zinaimbwa katika vikundi siwe ni nyimbo za kumcha Bwana. Katika makeshi, katika safari, katika kuongea, katika mazishi na katika maofisi yetu, tumuinue Bwana, tumuinue Mungu. God is spirit. Mungu ni roho, na wale wanamwabudu Mungu ni lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Mungu huwezi aonekani na macho hii ya binadamu.
Mungu hawezi akafananishwa na kitu chochote, kwa sababu yeye ndiyo aliumba vitu vyote. Kuanzia leo, kama kuna Mungu ambao ulipewa ukaambiwa beba hii Mungu kama mairishi, ukaambiwa uwe unaabudu hii kitu, uwe unakipatia damu, ama kinakuitisha mtu, kinakuitisha kitu chochote, na si Mungu wa kweli ambao aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, usikubali. Sheria ya Mungu kupitia kwa Musa inasema usiwe na miungu mingine ila Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Mungu akubariki sana. Mungu akae na wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba tukae na wewe, tukuabudu wewe, tukutukuze wewe, kwa sababu wewe ndiwe Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.